Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kilichoweza kutokea hapa, nazungumzia siku ya Ngao ya Jamii. Unafahamu kwamba kuna tukio ambalo liliweza kutokea kwenye mchezo huu ambapo Yanga aliweza kufanikiwa kuweza kushinda kwa magoli 2-1. Unafahamu kuna tukio la mchezaji wa klabu ya Simba Inonga baada ya kuweza kumkanyaga rafu ambayo kwa uelewa wa haraka zaidi unaweza kusema mwamuzi alistahili kutoa kadi nyekundu, lakini hakuweza kufanya hivyo. Lakini tumeshazoea kwamba mwamuzi asipoweza kutoa ile adhabu ya red card, basi kamati ya masaa 72 inaweza ikafanya maamuzi na kuja na waraka wa kuweza kuifungia ama kuweza kumfungia mchezaji pindi anapokuwa akifanya tukio kama hilo. Imekuwa ni jambo la kawaida na tumeweza kuliona mara kadhaa likiweza kutokea. Sasa wachambuzi wa soka wanaendelea kuweza kulioji swala hili mpaka sasa hivi ni zaidi ya masaa 72 yameweza kupita na bodi ya ligi bado haijaweza kutoa chochote kuhusiana na rafu hiyo. Unafahamu kwamba ule mchezo pia bado na wenyewe ingawa bodi ya ligi inahusika kwenye kuweza kulitolea ufafanuzi. Na huyu hapa ni mchambuzi wa soka anasema kwamba ni zaidi ya masaa 72 sasa yameshapita toka mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu, unaona 2022-23. Kwa mchezo huo uliowakutanisha Yanga na Simba Agosti 13 Benjamin William Mkapa Stadium. Kwenye mchezo huo beki wa Simba Inoki Inonga alimfanyia faulo mbaya kiungo wa Yanga SUREBOY kwa kumkanyaga usoni, kitendo ambacho hakustahili kuendelea na mchezo. Kitendo alichofanya Inonga hakina utofauti na kitendo ambacho walichezaji wa Yanga walihukumiwa kwa kupewa adhabu kali ya kupigwa faini na kufungiwa mechi. Mfano Mukoko Tonombe kwenye mchezo wa fainali kombe la FA mkoani Kigoma Lake Tanganyika Stadium, Mukoko alimchezea John Bocco faulo kwa kumpiga kiwiko usoni, kitendo ambacho mwamuzi wa mchezo ule Ali Arajiga kutoka Manyara alimtolea nje kwa kumpa kadi nyekundu. Unaona, bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 ilimfungia Mukoko Tonombe mechi tatu kwa kosa la kufanya kitendo ambacho akikuwa cha uungwana. Dickson Job beki huyu alikumbana na adhabu ya kufungiwa mchezo mitatu kwa kosa la kumkanyaga usoni beki wa Biashara United kwa kosa ambalo alina utofauti na kosa alilofanya Inonga. Unaona bana, akasema kwamba TFF ndio wenye mpira wenu na ndio timu zote zipo chini yenu. Mpira ni mchezo wa furaha, amani, kama FIFA wanavyotaka. Mpira uwe mchezo wa fair play, yani uwe wa haki. Tunaomba haki itendeke kama mnavyokuwa mbele kuwapa adhabu viongozi, mashabiki na wachezaji wa Yanga haraka kwa kuwapa faini na kuwafungia. Kamati ya masaa 42 toeni hadharani kutoa taarifa kwa umma juu ya tukio la Inonga mchezaji wa Simba kwa kitendo cha kumfanyia faulo mbaya mchezaji wa Yanga SUREBOY. Rais wa TFF Wallace Karia, katibu mkuu Wilfred Kidao, kama mlivyokuwa mbele kutoa adhabu ndani ya Yanga, basi muda mtoe.
Adhabu kama mpo nje ya muda, unaona bana. Kwa hiyo watu wanataka kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na Inonga aweze kupewa angalau kuweza kuondoa zile sintofahamu kwamba TFF wako upande mmoja. Pia bwana Haji Manara pia na yeye alikuja na kusema kwamba akahoji kwamba baada ya tukio la rafu mbaya alilofanya mlinzi wa Simba Enoki Inonga ilimfanya kiungo Abubakar Salum SUREBOY katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Manara yeye amehoji kwa nini kamati hiyo haikuchukua hatua za haraka pale pale wachezaji wa Yanga wanapofanya matukio ya aina hiyo, lakini hali hiyo tofauti kwa watani zao Simba. Manara ametoa mfano wa tukio lililowahi kufanyiwa Pascal Wawa wakati akitumikia Simba misimu miwili iliyopita dhidi ya Ditram Nchimbi wa Yanga na hakukuwa na hatua yoyote iliyochukuliwa, unaona bana. Kwa hiyo wakawa wanaunganisha matukio ya hapa na pale kuhusu kuhoji faulu ambayo aliweza kufanya Inonga. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na taarifa hii.